Naitwa Mwalimu Valeria Mtega, mkuu wa shule ya Usongwe Sekondari. Leo tunaungana wanawake wa Usongwe Sekondari kupanda miti kuelekea kilele cha sikukuu ya wanawake duniani ambayo kilele chake kitakuwa kesho. Lakini awali kabisa sisi kuhitimisha kilele hiki tumeamua kama akina mama wa Usongwe kupanda miti ya matunda ya maparachichi. Tumeona tuungane na Mheshimiwa Diwani aweze kutusapoti katika shughuli hii ya leo ya kupanda miti. Lakini baada ya kumaliza kupanda miti, akina mama wa Usongwe, kesho ndio sikukuu yetu ambayo tutaungana na wanawake wote wa wilaya ya Mbeya katika viwanja vya stendi ya Mbalizi. Tutasherehekea sikukuu yetu. Baada ya hapo, sisi kama akina mama wa Usongwe tumeona ni vema tuende tukawaone wahitaji, na wahitaji ambao tumeamua kwenda kuwaona kesho ni wafungwa wa gereza la Ruanda.
Naitwa Yona Jafet Ntunjilwa, diwani wa kata hii ya Utengule Usongwe.
Mheshimiwa, naona sasa umekuja moja kwa moja sasa kuweza kushiriki zoezi la upandaji miti, lakini wewe umelipokeje?
Mimi nimelipokea kwa maana ya kwamba ninawasapoti walimu wangu kwa hili ambalo wameliwaza kwa ajili ya kupanda miti, ni pamoja na kusapoti ile sikukuu yao ambayo ni sikukuu ya wanawake duniani ambayo itafanyika kesho, lakini wao wameona mbali zaidi kwamba sikukuu yao iende pamoja na kupanda miti, na mimi nimelipokea kwa mikono miwili, na mimi ndio maana nimekuja kuungana nao kwa ajili ya kuweka alama ili na mimi nionekane pamoja kwamba tunakwenda sambamba.
Mimi napenda pia nikupongeze, lakini nitajazia. Tunaona pia kesho ambayo pia itakuwa ni siku sasa ya wanawake duniani. Nikizungumzia sasa zoezi hilo litafanyika kwa hususa kwa wilaya ya Mbeya vijijini, itafanyikia stendi ya tarafani ya magari. Wao wameeleza kwamba pia wataweza kufanya zoezi pia la kwenda kuwatembelea wafungwa ambao wapo katika gereza la Ruanda. Hili wewe unalionaje hususa kuelekea zoezi hili?
Asante ndugu mtangazaji, labda na mimi niseme kwamba nafurahia mawazo yao yote ni chanya, na mimi pia ninaungana nao. Yawezekana hata hiyo safari hata mimi nikawa pamoja nao tukaenda kuona wagonjwa.
Hongera kwa zoezi ambalo mnaendelea nalo.
Asante.
Kwanza kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Christina Michael Msongole.
Asante. Unajisikiaje hususa katika zoezi lenu ambalo mmeliandaa?
Najisikia vizuri kabisa, wanawake tumependelewa.
Hongera sana. Lakini pia unazungumzieje sasa kuhusiana na zoezi hili nyinyi kama walengwa?
Sisi kama walengwa tunashukuru tumepewa nafasi ya kwenda kutamba zaidi. Tukaanza tutaenda mjini kuwaona wafungwa na mengine mengi tutayaona.
Habari
Salama, habari yako?
nzuri. Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina naitwa Christina Richard.
Lakini pia wazifa wako?
Ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Usongwe.
Asante. Hongera sana kwa zoezi ambalo mnaloliendelea kulifanya.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia unajisikiaje kuhusiana na zoezi hili ambalo mnaelekea kulifanya?
Yaani kama unavyoniona nina furaha, nina raha, ninajisikia amani. Sisi kama wanawake katika shughuli yetu ya upandaji wa miti na kuiadhimisha siku ya mwanamke duniani, kwa kweli najisikia furaha sana kama mama na pia kama mwalimu. Najisikia raha sana kama unavyoniona, I'm happy.
Ninaitwa Madam Shukuru Oswald Mwachande, mwalimu Usongwe Sekondari, mtaaluma wa shule pia.
Asante. Hongera sana.
Ndio.
Pia unajisikiaje kwenye zoezi hili ambalo nyie mmeliplani na mnavyoelekea kulifanya?
Yaani ninajisikia amani, ninajisikia furaha sana. Na ninajisikia hivyo kwa sababu ninajua kabisa mwanamke ni kila kitu. Kwa hiyo hata katika zoezi hili la upandaji miti, katika kuadhimisha hii shughuli yetu ya wanawake duniani.
Asante. Una kitu cha ziada?
Sina kitu cha ziada sana sana, nawatakia wanawake wote kusherehekea sherehe yetu kwa furaha, kwa vifijo, kwa shangwe na ndelemo. Wanawake oye!